Magavana asubuhi ya leo wameelekea katika mahakama ya juu kutafuta ufasiri wa utata wa ugavi wa mapato kati yao na wabunge. Aidha, magavana hao wanasema kuwa shughuli nyingi katika kaunti zimelemazwa kufuatia utata wa mgao huo wa fedha za kaunti.
Na basi kupata kujua mengi kuhusiana na hilo, moja kwa moja tunaungana na mwanahabari wetu Stephen Leto. Leto, pengine utufafanulie tu kuhusu yale ambayo yanajiri kwa sasa na ni kipi ambacho kinatarajiwa baada ya magavana hao kuelekea katika mahakama hiyo.
Naam, Sabalheri Mwanahamisi na Nimrod, ni kweli kwamba tumekita kambi katika ama katikati mwa jiji la Nairobi tukiwatarajia magavana, wawakilishi wa wadi pamoja na maseneta kutembea hadi mahakama ya upeo kuweza kuwasilisha malalamishi yao kuhusiana na ugavi wa fedha baina ya serikali kuu na serikali za kaunti. Kwa mara nyingine tena, Mwanahamisi, tunawaona magavana wakikabana koo na serikali kuu wakitishia kwamba lazima watafute ama waweze kufika mbele ya Jaji Mkuu David Maraga kuweza kutoa ama kuweza kuingilia kati katika sintofahamu hii ambayo wameweza kushuhudia. Ikumbuke kwamba mwezi uliopita ama mwezi Juni tulikuwa na mazungumzo kati ama baina ya bunge la kitaifa na bunge la seneti kuhusiana na ni pesa kiasi gani watakao ama magavana wataweza kupewa katika mgao wa fedha wa mwaka wa 2019 na 2020. Na ama mazungumzo hayo yalipogonga mwamba, bunge la seneti liliweza kushikilia kwamba hawataruhusu ama watachukua pesa ambazo ni za kiwango cha bilioni 327, huku bunge la kitaifa likilegeza kamba kutoka bilioni 310 hadi bilioni 316, lakini hilo halikuwaridhisha maseneta na hata magavana. Na baada ya waziri wa fedha Henry Rotich kuweza kusoma bajeti, Rais Uhuru Kenyatta aliweza kutia sahihi mswada ambao ungeruhusu serikali kuu kuanza kutumia fedha, na kulingana na magavana, basi hilo ni kinyume na sheria, kwani wanasema haiwezi kuwepo kwamba serikali kuu inaendelea na shughuli zake huku serikali 47 za kaunti zimelemazwa, huku wakisalia tuna pesa za kulipa mishahara, huku wakipa kisogo maendeleo na shughuli nyinginezo katika kaunti. Na ndiposa asubuhi ya leo basi magavana kupitia baraza la magavana wanafika mbele ya Jaji Mkuu David Maraga kuwasilisha malalamishi hayo, ikiwemo pia suala la CRA ama tume ile ambayo inatoa pesa kwa ama inapendekeza mgao wa fedha katika kaunti, kazi yake nini? Vile vile wanachotaka magavana katika mahakama ya upeo, Mwanahamisi, ni pamoja na iwapo msimamizi wa bajeti Agnes Odhiambo ataruhusiwa kutia sahihi serikali kuu kuweza kutumia fedha, huku magavana ama kaunti ikiwa bado hazijapokea mgao wao. Kwa hivyo hilo ni swala ambalo tunalifuatilia kwa karibu sana, na ikumbuke kwamba siku ya Jumatano pia maseneta wanafika katika mahakama kuu nchini kuweza kuishtaki bunge la kitaifa kwa kupitisha sheria 20 na zaidi bila kuhusisha bunge la seneti, huku sheria hizo ama miswada hiyo ikiwa zinalenga kaunti moja kwa moja. Kwa hivyo watakapotoka hapa, wapo kwa sasa tayari magavana zaidi ya 10 wamefika hapa katika hoteli moja hapa jijini, na watakapo kuwa tayari basi watakuwa wanatembea kiguu na njia hadi katika mahakama ya upeo kupitia barabara ya City Hall. Hayo ni baadhi ya masuala ambayo tunaweza kufuatilia kwa karibu sana, na tutakapo pata mengi zaidi tutaweza wajulisha, lakini la mno zaidi katika mahojiano yetu ya kipekee jana na mwenyekiti wa baraza la magavana Wycliffe Oparanya aliweza kusema kwamba hili ni tabia ambalo limeweza kuwa linajirudia kila kuchao ama kila mwaka, huku serikali kuu ikiweza kukandamiza serikali za kaunti. Oparanya akipendekeza kwamba baraza la magavana litapendekeza kuwepo kwa kura ya maamuzi ili kuweka vipengee vya katiba vinavyohusu ugatuzi viwe vimejisimamia na hakuna bunge la kitaifa ama bunge la seneti ambao wataweza kuhujumu shughuli katika kaunti. Kwa sasa, Mwanahamisi, ni kwenu studioni na Nimrod.